Hi people, thank you so much for the love, thank you for the support. Yo, you guys, you are amazing. Your support is highly appreciated. So guys, today we're talking about Oga Obinna, Oga Obinna, baby wa baby, Baba Lola, eh? Father to many. Ama tuseme Father Abraham. So you guys, mmekuwa mkiona stories za Obinna sana zikitrend. Mara Obinna sijui ameongelea Mulamwah vibaya, mara sijui Obinna amefanya sijui, mara Obinna ameenda ametoka kwa, ame walk out kwa show ya radio, mara Obinna ame walk out kwa show ya Ofweneke, mara Obinna sijui amefanya nini. Yo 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 Obinna, kila kitu mnakipiga hivi kona ni Obinna. Yo. Some of them mnaenda mpaka mnamtukana, some of them mnamuongelea vibaya, some of them mnaenda mnamfanya sijui nini. Guys, nawaambianga ikifika wakati ya Mungu ya mtu kushine, ni wakati ya mtu kushine. Nasema eti Obinna anashine sasa, alianza kushine kitambo, but sasa hizi ndio sasa anashine kabisa, yani anazidi kushine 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 kushine. Yani unavyo nyota yake imeng'ara. Nyota yake imeng'ara kung'ara. Nyota yake imeng'ara kung'ara. Guys, unaona venye anashine sasa hizi? Eh? Hata huwezi amini ni yeye sasa hivi venye anawaka kuwaka. Sisi tunamjua Obinna is very handsome. Wale wenye wanamwangalianga, eh? Unamjua vizuri, ni yule kijana ule, ni yule jamaa ule watu wanatakanga. Tall, dark and handsome. Ule mnatakanga. So guys, mimi nimewaletea hii video hapa kama niseme ni kama kumfanya Obinna yani kutoa ile fikra mbaya saa zingine kwa watu. Unajua kuna watu wako tu bado na ile tu akili mbaya tu kwa Obinna. So umeona jana venye alifanya kwa Raha Premier, umeona venye alifanya kwa hiyo nini launching ya Kavagara. Yaani Obinna si anapendwa. Kai. He, mimi sikuamini. Hadi anashindwa kutoka, hadi anashindwa kupita juu ya love ya watu. He, Obinna anapendwa nyinyi. He, he, he. Mwenye atasema ati bibi apendwi, huyo atakuwa kuna shida yake tu. Sijui anataka apendwe aje. Huyu jamaa anapendwa all over, anapendwa in and out, eh? Nje na ndani. Yaani hakuna mahali apendwi. Yaani mimi niliona mpaka nikasema we, hiyo love ilikuwa la, yaani hiyo love hata sijui hata nitaweza kuexplain aje. Mafans wanampenda. Unaona venye mafans walikuwa wanamdansia guys, mliona? Guys, naambia kuwe na roho mzuri, kuweni na roho mzuri kabisa, na make sure unakuwa kila siku unakuwa juu. Kila siku una make sure unafanya kitu yenye itakufanya ukue kila siku uko juu, kila siku uko juu. Yaani una make sure kwa hii industry, unajua hii industry Obinna anajua amekaa kwa industry, anajua venye anafanya kila vitu zake so that abaki pale pale mali yako, asishuke hata siku moja. Na you guys tangu mjue Obinna, umeona ameshuka hata na anything. Hajaishuka, kama ni live zake anapiga kama kawaida, unakuwa consistency kama yeye. Unaona venye hata mimi unajua pia mimi ananifundisha kuwa consistency. Ya vitu pia mimi ninaweka video kila siku, hata kama sitaki kuweka, hata kama nimechoka. Inabidi nimeamka nimeenda kwa video nimeekelea. Nimeenda kwa video nimeekelea. Kando na ka video pia inanifanya pia kazi yangu pia inafanya, pia inanifanya nifanye zaidi more. Unaelewa? So anatu inspire some of us, anatu inspire tu kabisa. Na pia sisi anatupia ile moral ya kusonga mbele na kufanya bidii sana. Unaona venye pia amejituma, amefanya nini, ameenda huku na huku, anasupport watoto. Guys, tukueni na roho poa na pia tupende kusapotiana. Kusapotiana ni kitu kingine poa sana. Unaona vile ameshika watu mikono, ameshika Baba County mikono, ameshika Omoshi mkono, ameshika kina Pamela mkono, ameshika demu wa Facebook mkono, which is baby now, amemshika mkono, amemshika ile ameshika watu mkono. Na hiyo I think hiyo ndio kitu inafanya Obinna anabaki pale juu. I think ndio kitu inafanya Obinna anabaki pale juu kila siku, anakuwa tu top, anakuwa tu top. Ukienda kwa hizi nini, hizi ma awards, lazima utakuta amewekwa pia kwa hizo awards na anashindanga. Ni venye tu Obinna yeye akujengi aanze kuonesha oneshana, lakini anashinda hizo awards mingi zao anazishindanga. So guys, nimetaka niwaambie futeni zile hizo nini zenu, hizo negativity zenu yenye mko nazo. Hata kama anapenda nyashi, wewe focus na kitu, na focus na kitu ya maana yenye anakupea. Achana kufocus na maisha yake personal. Kila kitu anapenda, sijui kinanga nyashi, sijui kinanga nini. Nyashi ni kawaida, kwani nani hapendi nyashi? Nani hapendi nyashi? Nani? Hata mimi napenda nyashi. Yeah. So saa zingine guys, una focus na kitu yenye mtu anakupatia ya maana.
Mimi anani-inspire sana. Ukijaribu kumfuatilia vizuri na be consistent. Hata kuna siku aliisema, akisema ukitaka kukua juu ni lazima ukuwe consistent na lazima upende kusupport wengine. Once una support mwingine, huyo mwingine na huyo mwingine ataenda ambia huyo mwingine na huyo mwingine ataambia huyo mwingine, watakuja wote, utapata au wote wanakuja wanakusupport. Utapata umesupport like one person, lakini huyo one person ataenda ambia like hata 10 people. Now 10 people watakuja kwako, watakufanya nini? Watakusupport. Na those people ndio wenye walikuwa pale jana, mliona pale hivyo Kirinyaga wenye walienda kulaunch hiyo nini ya Raha, hiyo unga ya Raha hiyo. Mliona venye watu walimsurround, yani love venye walikuwa wanamshow love. Sijui kama mjaona hizo video, mnaweza enda kwa page yake ya nini ya Instagram ama Facebook ama TikTok. Mwende muone hiyo love yenye alishow, yenye watu walikuwa wanamshow love, wenye watu walikuwa wanamfanyia, wenye watu walikuwa wanamuimbia, watu walikuwa wanamdansia, watu wana, yani watu wengine wanataka hata wambebe, hata some of them wakawa hata walimbeba. So guys, tujifunzeni kunini, tujifunzeni kukua consistency kama Obinna, tujifunzeni kutoka kwa Obinna. Mimi najua ako na a lot of mistakes zake zenye amefanyanga yeye kama yeye haizi kosa, obvious, yeye ni mwanadamu. Na lakini sisi tu focus na hiki, tu focus na kitu ya maana yenye anatupea. Acheni hizi negativity zenu. Wengine mnaenda mnamtusia tu, wewe unapenda show off sana, sijui unapenda sijui nini nini, sijui hizo zote hazina faida guys. Focus na ile kitu yenye unaona yenye anakupea maana, yenye anafanya ya maana, kitu yenye anaongea maana. Chukua hiyo iweke ifanyie kazi. Okay guys, acheni na hizo mambo mingi, mara sijui amefanya nini, mara anapenda sijui madem, mara sijui kwa bibi mama sijui watano. Hizo zote zisikuhusu. Achana na Obinna, msupport kama unaweza. Kama huwezi msupport achana nayo. Hata mwenyewe anasemanga, kama huwezi ni support, kuna watu wengine huko nje wa kusupport wako wengi. Kama upendi vitu nafanyanga, kama upendi vitu nafanya mimi, songa mbele. So kuliko uende ushinde ukimwongelea. Imagine nimeona wengine hata kitu nimefanya sana niongee video, ni watu wenye wanamtukana. Wewe unaenda unamtukana. Jana mko na alikuwa smart na hiyo nguo. Wengine wanasema ati amevaa nguo mbaya, sijui anafanya sijui nini mbaya. You guys mnatakanga saa ingine mtu afanye nini? Imagine sometimes gani mna guys wengine sometimes sijui ni fans ama nitasema ni hao ma haters. Imagine sometimes mna boingi. Imagine mtu ameenda amechukua pesa yake ameshona nguo zake mwenyewe. Si yetu amekuomba nguo yake ameshona mwenyewe, kila kitu amejifanyia mwenyewe, viatu amejibuyia mwenyewe, kila kitu. Alafu tena to make the story worse, hiyo ni yenye hizo vitu unaongea zote, wewe hata umjui. Imagine unamuonanga tu kwa mtandao. Bas. Unamuonea tu kwa YouTube, unamuonea tu maybe kwa hiyo Instagram, maybe unamuonea kwa Facebook, lakini unabeba kichuki kiroho kimbaki na kusumbua, unabeba kichuki ndani yako, ushinde ukiongelea mtoto wenyewe vibaya. Guys, hiyo ni mbaya sana. Tujifunzeni sana kutoongelea wengine vibaya, tujifunzeni kutotukanana, tujifunzeni tuishi vizuri. Ukiona kitu ikufurahishi, si lazima uongee. Saa zingine nyamaza tu. Kunyamaza pia ni mzuri. Inasaidia sana kunyamaza. Lakini kila kitu kikuja mbele unataka kuwa unaongea ongea, si vizuri. Mnaenda mnamtukana. Hiyo nguo ilikuwa nguo smart sana, very beautiful cloth. Nyinyi mnaenda mnaanza kusema sijui nini. Na alikuwa anakaa vizuri na green na white. Nyinyi mnashinda mnaenda kusema sijui nini. Hey. We, you guys, aki by the way badilikeni tu. Badilikeni, acheni na Obinna, mwenye anataka kumsupport amsupport tu. Kwanza hapo kwa matusi hapo ndio mimi inanibo. Yaani mtu anaenda anakaa chini anaanza kuandikia mtu vitu vibaya vibaya. Hiyo kitu nimeona hiyo kitu nimeona matusi mingi sana ametusiwa tangu jana apost hiyo video ya hiyo nguo yenye alikuwa amevaa jana na venye watu walikuwa wanamshabikia. Some of bado tu uende hata umu appreciate hapo kwa comment section. Wewe unaenda kumtukana kwa hiyo ni effort yake. Aya, to make the story worse, unaenda kutukana mtu mwenye anapata pesa mingi hata kukushinda. Mtu anaishi maisha mzuri kukushinda, anakula vizuri kukushinda, anavaa vizuri, anaoga na masabuni zile mzuri mzuri. Wewe uko tu na mdomo mingi. Change, change guys, change, badilikeni. Si vizuri, hiyo ni tabia mbaya sana. Alafu tena kitu inashangaza, unatukana mtu mwenye hiyo kitu yenye anafanya, hiyo nguo amevaa ni kazi yako, imagine. Ni kazi. Hiyo kitu yenye ana launch hiyo ni company na inamlipa. Inampea pesa poa. Enye hata maybe pesa yenye hata wewe hujawahi guza. Na wewe unaenda huko unamtukana. Instead ya kwenda hapo na kwambia Mungu, God, I tap these blessings. Pia mimi nifanikiwe. I tap these blessings from Obinna. Obinna ni star. Guys, I need a star like Obinna. Ni Mungu nifanye kama yeye. Wewe mbona wewe unaenda kumtukana?
Guys, you should style up. Mwache kutukana Obinna, and blessings to you all. Subscribe to the channel if you haven't.